Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Karibu sana katika kipindi hichi cha jioni kupitia peji yetu ya Overseers Ministry. Tunaamini ya kuwa Mungu ametufanyia neema mwezi huu wa 8 kuelekea mwezi wa 9. Bahati nzuri peji yetu hii imerudishwa, walikuwa wameihaki na sasa tunafurahia Mungu kwamba tumerudi tena. Kwa kila siku ya jioni kuanzia saa 10:30 tutakuwepo mahali hapa tukijafunua mapenzi ya Mungu katikati ya maisha ya mwanadamu. Siku ya leo sina mengi ambayo tunafurahi kurudisha page hii. Nitakuachia neno moja kutoka Zaburi ya 29 mstari wa 11, naye Bwana anasema hivi: Bwana atawapa watu wake nguvu na Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawapa watu wake nguvu na Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo ulikuwa unatafuta watoto, unatafuta ndoa iliyo njema, unatafuta kuolewa au kuoa, ulikuwa unatafuta gari, ulikuwa unatafuta kazi na ulikuwa kwenye maombi yako. Ni pale ambapo utaona hiyo baraka inakuja katika njia ambayo Mungu ameruhusu uipate, ni pale utakapoona unaipokea baraka hiyo ndani yake ikiambatana na amani. Ukiona amani hamna, maana yake baraka hiyo ni sambamba na shetani baada ya kuona unachohitaji, ili mbele yako kusiwe kwema. Tumeona watu wengi wamekuwa wakipiga goti mbele za Mungu wakihitaji ndoa, wakihitaji kuolewa au kuoa, na baada ya hapo wanapopata ndoa ile, lakini anafikia kuwa na majuto makubwa, anatamani hata ndoa hiyo asingeingia. Kuna watu wengine tunaona wanatafuta watoto huko na huko, lakini anapopata ujauzito na kutaka kupata mtoto anakuwa ni shida, inakuwa ni tabu kweli. Lakini lazima ujue kwamba uliposikia amani huna, ndipo ambapo ulitakiwa uachane na hicho kitu na usiende na kupokea hicho kitu. Maana yake ni kwamba unapoomba kwa ajili ya mume au kwa ajili ya mke na ukaona ndoa imekaribia na ukaona huna amani ndani, ndoa nyingi zinakuwa zinavunjika, kwa sababu amani inapotokea hakuna ndoa tena. Katika uweza wa Mungu tunaamini ya kuwa Mungu huachilia baraka zake kwa amani. Amani ndiye baraka pekee ya Mungu. Amani ndio inayoweza kutofautisha baraka ya Mungu na baraka ya shetani. Kumbuka shetani naye hupeleka zawadi zake, hupeleka baraka zake ili naye awe na nguvu katika kuyashikilia maamuzi ya wanadamu. Kumbuka hilo sana mtu wa Mungu, kumbuka sana. Bwana akubariki sana jioni ya leo. Hatuna mambo mengi, lakini tunaifurahia siku ya leo kwa kuwa Bwana ameturudisha tena mahali hapa kila siku jioni ili tuweze kufunua siri za kimungu za kumwezesha mwanadamu aweze kusonga mbele. Karibu sana katika jioni ya kila siku jioni kuanzia saa 10:30. Ungane na mtumishi wako Apostle James mahali hapa, uwe na amani sana. Mungu akubariki sana. Ngoja nikuombea jioni ya leo ili neema hii isipite bure. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai, asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu. Hata sasa nimeona neema yako ukiifunua katikati ya watoto wako. Jioni ya leo isipite bure Bwana. Zipo nafasi ambazo watoto wako wamepiga goti mbele yako wakihitaji Bwana baraka zako ukaachilie, kama vile ilivyokuwa kwa Ibrahim na wengine wengi. Lakini Mungu, ninaomba ukawape neno hili jioni ya leo, wakajua kuwa baraka zako zinaandamana na amani, wakatambua ya kuwa shetani adui naye huleta baraka zake ambazo amani ndani yake hamna. Wakajue fumbo hili ambalo Bwana umewafumba watoto wako kwa muda mrefu, lakini wameshindwa kugua baraka za kwako zimekaa katika upande gani. Ninaamuru jioni ya leo katika uweza wa kwako Bwana, kila ambaye anaomba apate baraka za kwako Mungu akajue siri hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wewe unayeomba kwa ajili ya mume, wewe unayeomba kwa ajili ya mke, wewe unayeomba kwa ajili ya watoto, unayeomba kwa ajili ya kazi, unayeomba kwa ajili ya fedha, unayeomba kwa ajili ya mashamba kumiliki, unayeomba kwa ajili ya chochote kile, kumbuka kuanzia pale majibu yatakapotoka, jua ya kuwa shetani naye yupo njiani kuachilia baraka ili usifike katika mwisho wako mwema. Kumbuka neno hili kutoka Zaburi ya 29:11. Bwana hutupa nguvu na kisha Bwana hutubariki kwa njia ya amani. Amani ikawe ni ishara kwako ya kupokea baraka ya kimungu. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Nimeomba na nimeamini. Amen.
And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing Of the goodness.